Mr. Countdown, Millard Ayo na Ben Pol. My brother.
Mambo vipi my brother?
Uko fresh bana?
Poa sana.
Issues zinasemaje?
Mungu anasaidia bwana.
Mpaka mafuta. Eh?
Mpakwa.
Mpako mafuta, okay? Eh? Maki umerudisha kwenye chat, naona mpaka mafuta mengine ya zamani hayajawahi kutajwa yametajwa this time.
Hata ule msemo wa Kiswahili anasema kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, sasa hivi naona wanasema kupaka mafuta kwa mgongo wa Ben Pol.
Eh. Bado uko fresh lakini issue imekuwa gumzo.
Niko poa sana. Kwa gumzo sana.
Imekuwa gumzo sana sana. Kwanza ulifuta picha zote Instagram.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nilitaka sura mpya kabisa. Yaani nilitaka sura mpya, yani mpya completely. Umeona, ndio maana nikasema ngoja nifanye vile, nimekaa 48 hours bila kupost kitu chochote. Then ndo nikapost zile picha.
Ah, okay.
Yeah.
Zimezua maswali mengi sana, zimekupa tuhuma nyingi sana.
Yeah. Sana sana.
Mimi nimefurahi leo kwa sababu umekuwa tayari kuzisema kupitia OnAIR with Millard Ayo.
Sawa sawa.
Tuambie, kwa nini ulichagua kutumia aina zile au aina ile ya zile picha?
Mimi kama msanii, mfanyakazi wa sanaa, unajua unapotaka ku present au unapotaka ku express hisia ya mtu aliyetekwa, unaelewa? Unapotaka ku portray image au mchoro au sanaa ya mtu aliyetekwa, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie, vitatu au vinne. Unatakiwa ile image yako ionyeshe kwamba hakuna freedom, sawa, kwenye hiyo picha au kwenye huo mchoro.
Hakuna uhuru.
Hakuna uhuru, hakuna haki, ushaelewa? Hakuna right kwenye hiyo picha au kwenye hiyo subject ambayo unaipresent kama imetekwa. Hakuna haki, umeelewa? Lakini pia unatakiwa ionekane hiyo mchoro wako au hiyo picha yako inatakiwa ionekane kwamba pengine haina privacy, hakuna usiri, unaelewa? Either kwenye mwili au kwenye mawasiliano, kwenye kitu chochote. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine ambayo ningeweza kuonyesha hisia zangu, kwa sababu sanaa ndio huo ufundi tunaozungumzia au ustadi wa kuwasilisha mawazo yako au fikra zako au message fulani kwa jamii, sawa? Lakini lazima iwe na uhalisia. Kwa hiyo kama unataka kuportray au unataka kufikisha image inayoonyesha mazingira ya kutekwa au hali ya kutekwa, lazima hiyo sura au hiyo picha ionyeshe kwamba haina uhuru, haina haki, haina power, haina usiri, haina privacy. Watu wameongea sana kuhusu maungo na nini na nini.
Okay.
Mimi nimetaka nionyeshe, ni present kitu ambacho kina feeling ya kutekwa.
Okay.
Na kiukweli nimepata simu nyingi sana. Mamangu ameshindwa kulala Ijumaa. Mzee kanipigia simu kama 6. Nimekuja kupokea na ananiambia, "Hey, vipi naona picha umefungwa makamba nini, uko wapi?" Unajua? Kwangu mimi kama msanii, kama kijana ni mbaya kwa sababu unasema wazazi wangu wanapata pressure. Lakini kama msanii nasema nimefanikiwa kwa sababu kama mzee ameweza kuwaza hivyo, au watu wengine, kuna watu wengine ambao hata hawajanipigia simu hata miaka 15. Ushanielewa? Mtu anakupigia simu, unajua wengine hata hawana interest na mziki wala industry ya entertainment, lakini anakupigia simu, unajua huyu hana hata Instagram, lakini anakupigia simu, kuna picha inazunguka naiona. Kwa hiyo anakuuliza uko wapi? Nini kinaendelea? Unajua? Kwa msanii nasema hii ni mafanikio, sababu watu wameona, wameelewa message yangu niliyokuwa naipresent ama ile feeling yangu niliyokuwa naipresent ya hali ya kutekwa, watu imewaingia.
Kwa hiyo mzee alikupigia simu alikuwa na wasiwasi umetekwa ama ana wasiwasi na picha yako?
Mzee alikuwa na wasiwasi kwamba umetekwa, uko wapi, nini kinaendelea.
Mama unasema hakulala Ijumaa.
Mama hajalala Ijumaa.
Ni kwa sababu ya maudhui ya picha ama ni kwa sababu ya hofu nyingine?
Mimi nachokiona ni hofu nyingine, kwa sababu kila mara alikuwa anampigia mdogo wangu namuuliza, kakako yupo? Yuko nyumbani? Yuko sawa? Unajua? Kwa hiyo kikubwa nachokiona ni hofu ya ile picha ilivyokaa, kwa sababu pia yeye ni mtu mzima, haiko karibu na ma Instagram na nini, lakini watu watakuwa wamemwambia, wamemuonyesha kwamba picha zote hamna na nini na nini, unajua? Kwa hiyo atakuwa amewaza hivyo vitu vingi. Alafu pia hata ukiangalia kwenye mrejesho, kwenye comments na watu wanaoandika kwenye WhatsApp, kwenye nini, unaona kuna makundi kama matatu manne tofauti. Wapo wanaosema amekuwa hacked. Unajua watu wana edit picha
Akaunti imechukuliwa na wenye.
imechukuliwa na wenyewe. Kuna wengine wanasema ametekwa, anateswa, anapigwa picha. Ushafahamu? Alafu wanampostia kwenye wamechukua simu yake, wanampiga picha, wanapost. Kuna wengine wanasema kwamba ngoja tusubiri aje aseme tujue nini kinaendelea, unajua. Kwa hiyo hiyo ni mafanikio mengine. Kuleta controversy, kuweka sanaa yako ikaleta mkanganyiko, ikaleta controversy, kila mtu akatafsiri kwa maana yake. Hiyo ni success nyingine kwa msanii.
Okay. Nani alikupa hilo wazo?
Hilo wazo lilikuwa inspired na project yenyewe. Project ambayo inafuata sasa hivi. Kwa sababu project maudhui yake ni kutekwa.
Okay.
Maudhui ya hiyo project yangu inayofuata ambayo ni wimbo, story yake inaelezea feeling ya kutekwa.
Okay.
Kwa hiyo hata material zake za kupromote ilikuwa lazima ziwe na feeling ya kutekwa.
Okay. Lakini wewe ulikuja na hilo wazo mwenyewe ama kuna mtu alikushauri?
Hilo wazo limezaliwa kwenye team ya watu naofanya nao kazi, kama management, kama team yangu, producer, manager, wasaidizi. Ilizaliwa hapo kutokana na ile maudhui yenyewe ya wimbo.
Kwa hiyo kabla ya sisi kuliona lilipitiwa na watu sio chini ya watano, mkakubaliana kwa pamoja kwamba Ben Pol aende mtupu.
Yeah. Tukakubaliana kwa pamoja. Twende hivyo.
Na kulikuwa hakuna namna nyingine labda uvae, kwa sababu nimeona watu wanachokilalamikia kikubwa ni kwamba haukuvaa nguo kabisa.
Sasa ndio tunarudi pale. Unapoelezea mchoro au picha ya kutekwa, una expect kwamba huyu mtu hana freedom. Kama huna freedom, una uhuru, una haki, una privacy, huna power, kitu chochote kinaweza kutokea.
Lakini kutekwa sio lazima uvalie nguo.
Sio lazima uvuliwe nguo, lakini unaweza kuvuliwa nguo, unaweza kunyolewa na chupa.
Sawa.
Umeshafahamu? Kwa hiyo anything can happen ukiwa kwenye feeling ya kutekwa. Na mimi kama msanii navyotaka kuwasilisha sura ya kutekwa au taswira ya kutekwa, inabidi mtazamaji wangu ajue kwamba anything can happen, naweza kuweka kitu chochote.
Okay. Haukuona kwamba inaweza kukuletea tatizo la kimaadili pale ambapo unapiga picha bila nguo?
Maadili labda mimi naweza nikawa kidogo niko nyuma. Maadili, tunazungumza maadili kama yapi?
Maadili ya msanii kama kioo cha jamii, na umekuja kupiga picha mwanaume, picha ambazo hazina nguo hata moja. Na una promote kazi yako. Kumbuka kuna ambao wamewahi kufungiwa kazi zao za sanaa, sio kwamba hawajavaa nguo, lakini walivaa nguo zenye utata. Wewe hauna nguo kabisa. Haukuhisi, haukuona hofu ya hiyo?
Kwanza unajua najaribu mtu anielewe, najaribu kuzungumzia ujumla wa hii movement au ujumla wa hii campaign. Sijaona, kusema kweli, sijaona means nyingine ya kuelezea art yenye hisia ya kutekwa bila kufanya vile. Hakukuwa na alternative. Kwa sababu au mtu aliyetekwa hawezi kuwa mtu ametekwa amevaa cape ya Born to Shine, amevaa bling bling, ametekwa. Hiyo sanaa inakosa uhalisia. Kama unakumbuka, tumekuwa tunaangalia movie ya Yesu, filamu ya Yesu. Yule ni mwigizaji amecheza. Ushafahamu, ana familia yake na alifanya biashara, alinegotiate shilingi ngapi nataka nilipwe nicheze. Lakini ile movie ukiangalia unapata hisia mpaka machozi yanakutoka. Kuna watu wameenda mbali mpaka wamechukua picha zile wameweka sebuleni, wanaandika nyumba inalindwa na Bwana. Lakini yule ni actor umemweka pale. Yaani kama umeweka picha ya Mlela au ya Ray Kigosi nyumbani kwako, unasema nyumba inalindwa na Bwana. Kwa sababu gani? Yule aliyecheza aliweka uhalisia, alikubali embarrassment, alikubali fedheha yote, ili wewe unaitazama ufeel kile kitu, uone kina uhalisia, mpaka yani akili yako ichukuliwe, uone kwamba hichi kitu nakiangalia ni cha kweli, kama ambavyo hii picha imeleta message hiyo. Kwa hiyo Mimi sijaona kama kuna shida yoyote, na ukiangalia vizuri ndio maana watu wengine wameongeza mwanga na nini na nini, yote hiyo kwa sababu kuna kitu ambacho mtu sangia anakitaka yeye, anataka jibu lake analolitaka. Wameongeza mwanga, ile picha imewekwa vile, imewekwa giza kidogo na nini, ili ilete ile feeling ya kama uko kwenye pango au kwenye nini, unajua kama umetekwa. Lakini hakuna kitu chochote kibaya, hakuna kiungo chochote kibaya kilichoonekana pale kusema kwamba hii sio. Mimi nimeona picha ya kawaida kabisa, na ni art, ile ni art, inatakiwa watu watafsiri, kila mtu atafsiri kwa maana yake ambayo yeye ameelewa.
Okay. Ulivyoitoa kwa mara ya kwanza, of course sidhani kama wewe kupata comments nyingi vile kwenye Instagram yako.
Comments, hata impressions zile nyingi sana.
Okay. Ulivyoona pia watu jinsi ambavyo wanakukosoa, ilikushtua kidogo, ilikupa wasiwasi? Ulikosa amani kidogo?
Kama binadamu wa kawaida lazima usheki kidogo, nilisheki kidogo. Umeona, lakini nikarudi kwenye wazo langu la kwanza au kwenye msimamo wangu wa kwanza kwamba nilikuwa najua ingesheki kidogo mitazamo ya watu. Lakini japo sikuwaza katika ukubwa huu, lakini nilijua lazima ingesheki kidogo.
Na wengine walikuingiza pia kwenye issue za mapenzi ya jinsia moja and all that. Sijui kama uliona hizo comment.
Nimeona, na kama nilivyosema, sanaa yako ikiweka ma groups tofauti tofauti, watu na tafsiri tofauti tofauti, hiyo pia ni success. Yaani mimi na management yangu sasa hivi tunatakiwa tukae tugonge cheers, kwa sababu imeleta controversy kubwa, na kitu kinavyoleta mkanganyiko ina maana utalazimika ukielezee. Na kwenye biashara ya entertainment unavyohitajika ukielezee, biashara ndio inaanzia hapo.
Okay, mimi nilifanya kazi ya kupitia sana comments zile. Kila mtu alikuwa anaona anachoandika.
Ndio.
Kuna wengine waliandika Ben Pol nilikuwa nakukubali sana lakini kuanzia leo nimekuwa unfollow na mimi sio shabiki yako. Mashabiki kama wale unazungumza nao vipi sasa?
Mimi niseme kitu kimoja. Tena hii nasema kutoka moyoni mwangu kabisa. Zile picha ukiziunganisha zote, impression yake, comments, views, likes, ukijumlisha zote unapata zaidi ya milioni 1. Yaani unaona zaidi ya nafsi milioni 1 zilizopita pale. Ukiziunganisha zote, impression, sijui reach, comments, views na vitu vyote. Sasa swali langu mimi ni moja. Hawa watu siku zinavyozidi kwenda, biashara ya muziki especially kwenye mtandao inaenda chini. Tukubali tukatae. Sales za muziki kwenye digital platforms inaenda chini. Mimi najaribu kuuliza, nawaza tu, hawa watu milioni 1 kama wanaweza kununua muziki kwa shilingi 300 300. Sasa hiyo ndio support ya kweli tunayoizungumzia. Hiyo ndio support ya kweli tunayoitaka. Lakini hawa watu wanataka majibu ya zile picha, wanataka majibu ya kile kitu. Wao nao inabidi watujibu kwa nini mauzo yanaenda chini. Mimi nitakwambia miaka 3 iliyopita, sawa, nilitoa wimbo moja nikaweka nikaweka online, nikapata kama 1.6 million 3 years ago. Baada ya hapo kuja huku mbele, ukichukua nyimbo 3 ukiziunganisha haupati ile hela. Sasa unajiuliza what's going on? Our supporters, our watu ambao wametokea sasa hivi wanakuepogi wapi? Wanashuhudia biashara ya muziki kwenye mtandao inaenda chini, source inabakia moja ya shows. Hawa watu wanafanya kazi gani? Wana support kitu gani? Ushanifahamu? Kwa hiyo hawa watu nao wanabidi watujibu pia kwamba kwa nini wao wanashindwa kusupport kiukweli. Wanasema pale kwenye mtandao, mtu anakuwa ni imagine mtu anakuambia umeni block, labda mtu anaweka matusi makubwa ya wazazi na nini. Unamblock eh? Anakuambia umeni block na account 20 leo siku nzima utani block. Sasa unajiuliza huyu mtu ukimwekea pale link ya kununua mziki shilingi 300. Sasa hivi mpaka kuna platforms zinauza mziki shilingi 300. Lakini hawanunui. These people they don't buy. Kwa hiyo sasa support gani? Ni unafiki. Kwa watu inabidi warudi kwenye support ya kweli. Kwa hiyo mtu anaposema kuanzia leo mimi basi tena, sasa najiuliza wewe ulikuwepo, biashara inaenda chini, mziki, mauzo ya mziki kwenye mtandao yanaenda chini, ulikuwepo, ulikuwa unafanya nini?
Inawezekana amekuwa kusupport akinunua muziki wako lakini wewe hujui.
No, sasa ina support inatakiwa kuwa mass support. Support ya support tunayozungumzia ni ya kiujumla. Ya kiujumla, kama kitu kinashindwa kama target fulani inashindwa kufikia. Mimi nimerecord EP album nyimbo 6. Kila record moja imekosa sio chini ya milioni 2. Nataka kila siku naiongelea, nataka kuitoa. Lakini nauliza 12 million wao supporters hawa nao waona hapa, na biashara mfumo unavyoenda chini, hata 12 million yangu itarudi kweli ambayo nimeweka kwenye hiyo production ya hiyo album? Kwa hiyo unajiuliza sasa hawa watu afu wanataka majibu muda wote, wamekaa kooni, tujibu kuhusu hizi picha. Ukiwawekea link wanaingia mitini. Ushafahamu? Kwa hiyo lazima tufikirie pia hivyo vitu, tunafanyaje, tusaidiane.
Okay. Unadhani utawaomba msamaha ambao umewakosea kwa kiwango hicho? I mean, mpaka wameandika kwamba sisi, mimi kuanzia leo sio shabiki wako na kuunfollow na sita support kazi zako.
Mimi nachowaambia ni kwamba watafute maana halisi ya sanaa. Neno sanaa, unajua unaweza kuwa una support kitu haukijui. Unajua hauwezi kukielezea, haujui maana yake. Sio lazima, kuna watu wanasoma sanaa kama profession kwenye vyuo na nini, lakini kuijua tu sanaa kiujumla wake, maana ya sanaa, maana ya msanii. Nimeshangaa kuna watu wakubwa pia wanaonekana hawajui maana ya sanaa. Kwa sababu unaona reaction, unamsikiliza mtu anavyoongelea au anavyoandika, unasema huyu pia hajui sanaa ni nini.
Okay.
Ushafahamu?
Labda pia wakati mwingine inaendana na sehemu ulipo na ambacho unakifanya. Kwa Tanzania walikuwa hawajazoea by the way, haijawahi tokea, sidhani kama imewahi kutokea mwanaume akapiga picha vile na nini, yani msanii. Lakini kwa wanawake imetokea, lakini sio kwa to that extent, au sio?
Not to that extent.
Not to that extent. So inawezekana hawajazoea. Kwa mfano, Shilole alitoa maoni yake akasema, mi nilizoea, of course watoto wa kike ndio huwa tunafanya vitu kama hivyo au kufikia kwenye vitu kama hivyo angalau, lakini sio kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo anasema anakujua wewe siku nyingi, lakini kidogo ulimshangaza. Kuna watu wengi wa aina hiyo ambao wana maoni kama hayo, ungeweza kusema nao?
Mimi naweza nikasema kwamba huyu Ben Pol aliyekuwepo huku kote nyuma ni kwa sababu alikuwa ana bidhaa zinazoshabihiana na hivyo alivyokuwa. Sasa leo na product ambayo ina hisia hizo, siwezi kujisaliti, siwezi kuikwepa idea yangu kama artist. Lazima niwe na confidence, lazima uwe na msimamo wa kukitoa kitu chako na kukielezea vizuri.
Na kuna wengine wengi ambao najua watauliza tu, kwa nini hakuvaa hata kaptura basi au suruale huko kwingine avue?
Sasa kwenye mazingira ya, sikutaka sana kuingia kwenye picha kama picha, nilikuwa nataka sana kuongelea project kwa ujumla wake, lakini kwenye mazingira ya photoshoot sikuwa naked.
Haukuwa naked, haukuwa uchi yani.
Sikuwa naked. Sikuwa uchi.
Okay.
Ushafahamu? Lakini nimetaka feeling ile kwa sababu ya maudhui ya project yangu inayofuata.
Okay.
Ushafahamu?
Kwa hiyo kuna editing imefanyika, si ndio maana yake?
Nilikuwa nimevaa nusu na robo uchi.
Du, ndio ikoje hiyo? Nusu na robo uchi.
Nusu na robo uchi.
Ndio ikoje?
Almost naked, kwa sababu kwenye chumba cha watu 8 ambao unafanya photoshoot. Kwa sababu photoshoot sio kama unakuwa unampiga picha. Chumba cha watu kama 8. Kuna watu wameshika sijui reflector, watu wameshika sijui nini, kuna watu wameshika sijui kitu gani, una managers wako wawili, una. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nawaza kama ikiwa 100% naked, mtu anaweza akakupiga hata picha ya simu, unajua baadaye huko katokea ma conflict nini akatoa picha. Hakuna picha yangu ambayo niko very confident kwamba hakuna picha yangu ambayo itatoka niko naked kabisa hivi, hata kwa kuvujishwa. Hamna hiyo picha.
Okay.
Lakini tulitaka feeling ile.
Okay.
Kwa kile kitu anachokiona watu pale, ile ndo target, kile ndo ambacho sisi tulikuwa tunakitaka, na mkanganyiko unaotokea ndo lengo.
Wakati mnabuni project, kuna idea nyingi zilikuja, labda hii ndio ikachaguliwa.
Hapana, ni idea moja lakini maboresho tu, kwamba tuiwekeje, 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 lakini ilikuwa lazima tupate feeling ya kutekwa, tupate mchoro au taswira ya mtu aliyetekwa.
Okay.
Project yako inayofuata ni utekaji.
Ni wimbo ambao unazungumzia mtu ambaye ametekwa kiasi kwamba hajui kinachoendelea. Unajua. Sasa kutekwa kuna aina nyingi. Unaweza ukawa umetekwa kimapenzi kiasi kwamba husikii, huambiwi, hata familia yako hauna muda, unajua hauna uhuru na maisha yako. Hauwezi kusema sasa naenda kwa rafiki yangu Millard Ayo. Hauwezi, unajua kuna aina hizo zote za kutekwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye situation ya aina hiyo, hauna tofauti na mtu ambaye ametekwa. Hana uhuru wake, hana haki, hana kauli, hana privacy, hana, ushafahamu. Kwa hiyo project yangu inayofuata ambayo ni wimbo, maudhui yake ni ya mtu aliyetekwa, hana sauti, hana haki, hana privacy, hana power yoyote ya kusema chochote.
Okay. Na video yako ushaifanya?
Video yake tunategemea kushoot Alhamis wiki hii.
Alhamis. Itakuwa na maudhui yale tuliyoona kwenye picha kwenye Instagram.
Tusubiri, sijui itakuwaje, lakini tusubiri.
Okay.
Lakini maudhui ni hayo, yani maudhui ni hayo hayo. Sijui tutaona itakavyokuwa, lakini maudhui yatakuwa ni hayo. Hatuwezi kujisaliti. Huwezi kutunga kitu chako afu ukajisaliti ukakwepesha.
Okay. Unazungumziaje lakini maudhui kama hayo kwenye nchi kama Tanzania ambayo haijawahi kuwa na experience ya maudhui kama hayo? Kenya walishawahi kufanya, wasanii fulani walipata mwanguko, walishambuliwa sana na hata TV ziliwafungia.
Mimi naweza nikasema mimi mwenyewe unajua nilikaa mara mbili mbili nikaangalia zile picha. Picha hivi, hebu shida hapa iko wapi? Yaani shida kabisa, shida iko wapi? Unajua mimi naona kama picha zimekuwa overhyped sana. Yaani ile hype yake imekuwa kama imekuwa doubled. Yaani imekuwa mara mbili ya ilivyopaswa kuwa. Kwa sababu kwanza tunaenda tunaona watu michoro ya sanaa za kuchora, sanaa za kuchonga. Mimi naona kuna vitu, kuna expression mbaya zaidi labda pengine. Umeshafahamu? Lakini sasa sijaelewa kwa jinsi ambavyo imekuwa overhyped. Sasa sijajua labda kwa sababu watu hawajanizoea hivyo au sijui ni nini. Lakini ukiangalia ile picha kwa umakini kabisa, original picha ambayo nimeiweka kwangu mimi, mimi sioni kitu kikubwa pale. Yaani sio, hakuna kiungo kikubwa ambacho kime nani, ambacho kimejitokeza au kusema labda kinaleta sura mbaya au ni nini.
Okay.
Alafu pia ukirejea kwenye ground ya msanii, mimi kama msanii ninavyokuwa nauza sanaa yangu au na present sanaa yangu, lazima iwe na uhalisia kama nilivyosema.
Okay.
Yeah.
Sawa, kitu kimoja, wewe ni mfanya biashara. Unafanya biashara. Hakuna mfanya biashara ambaye anaijua biashara au ambaye anaitaka pesa atakubali kupoteza mteja wake hata mmoja. Si ndio?
Sawa sawa.
Ndio maana nilikuuliza, uko tayari kuwaomba msamaha au utawaomba msamaha wale ambao wanasema wamekwazika, yani ile picha ili wa kwanza?
Kuomba msamaha. Mimi labda niwaeleweshe sanaa, labda niwaeleweshe.
Umeshaelewesha huko nyuma ilikopita.
Itabidi kwa
Yaani hapo ni yes ama no?
kuomba msamaha.
Yeah.
Hapana, kuomba msamaha ni kujisaliti. Yaani kuomba msamaha ni kujisaliti mimi na wazo langu na sanaa yangu. Ushafahamu? Mtu ambaye ananisupport afu anashindwa kujua kama mimi ni msanii, mimi ni mtu wa art. Ananisupport lakini hajui kama mimi ni mtu wa art. Labda anafikiri labda mimi ni mchungaji, au labda anafikiri mimi ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho sio sanaa. Basi alikuwa wrong muda mrefu.
Okay.
Lazima ajue kwamba Ben Pol ni msanii, anafanya kazi ya sanaa. Sanaa ni ufundi, ustadi wa kuwasilisha mawazo au fikra zako, sawa, au ujumbe wako au hisia zako kwa mshabiki wako au kwa audience yako. Hiyo ndo maana ya sanaa. Kwa wajue vizuri maana ya sanaa.
Okay.
Sasa unaweza mtu anakaa na kusupport miaka 10, miaka 8, lakini hajui sanaa kitu gani.
Okay.
Inabidi ajue kwa muda wake pia ajifunze, aone sanaa, art ni kitu gani.
Okay. Okay. Role model wako nani sasa hivi? Mtu gani unamwangalia sana unajifunza kutoka kwake?
Mimi najifunza kwa watu tofauti tofauti. Najifunza kwa watu tofauti tofauti sana. Yaani Kanye West, R. Kelly, The Weeknd, Babyface, watu wengi, yani najifunza kwa watu wengi, wengi wengi sana.
Okay. Sawa, hii ngoma inayokuja inaitwaje? Hiyo ambayo imezua utata.
Ngoma inaitwa Tatu.
Eh?
Wimbo unaitwa Tatu. Hivyo hivyo namba tatu, tatu.
Tatu.
Nimefanya na Darasa, Ben Pol featuring Darasa.
Ah, okay. Okay. Sawa sawa. Video inafanyika hapa hapa Tanzania?
Video tutafanya hapa Tanzania.
Okay. Sawa. Hebu niambie kwa kumalizia, marafiki zako wakubwa wasanii ambao walikucheki baada ya ile picha ni kina nani na walisemaje?
Alinipigia Jux. Mtu wa kwanza kunipigia Jux.
Ehe.
Kaka, kaka, umefanya nini?
Ehe.
Umefanya nini mzee?
Eh.
Nikamwambia kwani ni nini?
Mm.
Vika nitumie picha yako hapa.
Mm.
Kafu kaeka emoji za mshangao.
Mm.
Nimemuuliza ni nini, amesema call Ben.
Kwa hiyo hata V, yani V alionekana kushangazwa.
V alimtumia Juma.
Vanessa Mdee, ehe.
Mtumia Juma.
Mm.
Juma akauliza hiki ni nini? Akamwambia call Ben. Akajibiwa hivyo call Ben. Akanipigia mimi nikamwambia kaka,
Mm.
we tulia kaka. Unasema tulia. Akaniambia da.
Mm.
Lakini kaka bana, da. Sijui mwanangu unachofikiria, lakini da, hii kaka hii lazima itingishe.
Mm.
Yaani lazima hii itashtua sana. Mtu mwingine amenicheki Joe.
Yo makini.
Joe alikuwa ana shauku ya kutaka kujua kaka unataka kufanya nini?
Mm.
Hichi kitu sio kidogo. Yaani hichi kitu kitaleta controversy kubwa sana. Kitaleta mkanganyiko mkubwa. Unataka kufanya nini? Hilo sinema unataka kulishusha sinema la aina gani? Unajua, au hiyo movie au hiyo ni kitu gani, filamu sijui ni nini unataka kushusha. Kwa alikuwa ameshtushwa, anataka kujua, yuko excited, anataka kujua what next.
Mm.
Alafu mtu mwingine, watu ni wengi.
Neo Mitego.
Neo Mitego alinitumia message, alinitumia message tu ya kawaida. Nadhani aliniandikia tu Bernard, kitu kama hicho, Bernard vipi, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Lakini kuna siku kama 2-3 nilikuwa offline kabisa. Nilikuwa siko kwenye simu, nilikuwa siko kwenye mtandao kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Alafu yani unakuwa forced kumuelezea mtu mmoja mmoja. Unapigiwa simu 50 kwa saa, kila mtu anauliza kitu kimoja. Kwa hiyo nikasema badala ya kuelezea kila mtu mmoja mmoja, acha niache,
Mm.
kwa sababu hii issue imekuwa ina interest za watu wengi sana. Watu wengi wanataka kusikia. Ngoja nitengeneze mfumo mzuri, kwa sababu huwezi kufanya freestyle kwenye kitu kikubwa kama hichi.
Mm.
Mimi mwanzo sikuwaza ukubwa huu, lakini kwa jinsi ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa, kaona siwezi kufanya freestyle.
Mm.
Nakumbuka niliwakimbia wa reporters wako.
Mm.
Kwa sababu nikasema niko kwenye mazingira ambayo niko juu juu, wananiuliza kitu ambacho kimeshakuwa kikubwa kinchi. Yaani naona kitu kimekuwa kinataka maelezo yenye utulivu.
Mm.
Kwa hiyo nikasema sasa siwezi kufanya freestyling kwenye kuelezea kitu kama hicho, kishakuwa sensitive.
Mm.
Mpaka mzazi wangu anashindwa kulala kwa kitu kama hicho, unajua.
Okay. Wasanii wenzako, kuna wasanii ambao walikuonya?
Sasa ni ambao walinionya.
Mm. Yaani kwamba mzee hii itakuja kunuka, hii mbaya. Yeah.
Hamna msanii alinionya. Alafu kuna mtu mwingine Cyril.
Mm.
Cyril bwana, yeye, nimeshangaa sana. Cyril alikuwa very positive.
Mm.
Kaka, umeni inspire sana.
Mm. Oh. No. Yeah.
Cyril akaniambia kaka, umeni inspire sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Niliona hata Bele 9 alicomment akasema huu mziki unatudai sana.
Be naye alikuwa
Ndio kitu aliandika pale.
yeah.
Okay. Kuna sijui kama kuna comments nyingine za wasanii ambazo uliziona pale au watu maarufu.
Comments zilikuwa nyingi sana, almost 5,000 sijui.
Mm.
Sijaweza kusoma kila kitu.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nasoma kiujumla wake kuona kuna watu wa aina gani, kuna mitazamo gani na gani.
Okay. Na zile picha utaziacha vile vile au utazifuta?
Picha zipo zile mpaka sasa hivi. Sijawaza kwa sasa hivi kuhusu kuzitoa au kuziacha. Sijafikiria hicho kitu.
Okay. Na baba alivyoona ile picha hakushtuka, hakuhoji kitu kingine zaidi ya kujua kama uko salama?
Nakumbuka mara ya kwanza alihoji kuhusiana na usalama, akakaa tena kama siku 2 au 3, akanipigia, akawa naye anataka kusema da, I say hii issue imekuwa gumzo kubwa zaidi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sijui utafanya nini.
Yaani sijui unataka kufanya kitu gani. Mzee naye akawa sasa ameingia, ametoka kwenye mshtuko, amekuwa kwenye kiu ya kutaka kujua unataka sijui unaleta nini. Sijui utaleta kitu gani mbele ya hii kitu. Umeona? Kwa hiyo ikawa amepungua, yani hakukuwa na kitu kingine chochote.
Ulimuelezea kitu unataka kufanya?
Sijamuelezea.
Okay.
Sijamuelezea kwamba nikamwambia tu mzee nitaenda kuongea tu. Mzee nitaongea wiki hii, nitaongea kuhusiana na hizo picha na kuhusiana na nini kinakuja.
Okay. Hakukasirika, hakufanya nini?
Mzee wangu hajakasirika. Yaani kwa sababu pia aliniambia, anapenda kusema kwamba bana wewe ndio unajua kazi yako unavyoifanya. Nyinyi ndio mnajua huko mipango yenu na management yako, mnajua mnavyotaka game yenu muipeleke au mnavyotaka biashara yenu mnavyoiendesha, mnajua nyinyi, mnajua zaidi. Kwa hiyo hakutaka sana kujudge.
Okay. Okay. Na girlfriend wako alisemaje baada ya kuziona zile picha?
Girlfriend wangu alinitumia voice note ndefu sana usiku. Ile ile usiku, siku ya kwanza picha iliyoenda. Alinitumia voice note ndefu akasema, sasa sijui mna discussigi nini na timu yako, lakini hii vipi? Ai, kidogo alikuwa hajaelewa, nataka kufanya kitu gani, hajaelewa ile picha itaenda wapi na nini. Kwa hiyo alikuwa tu mtu fulani ambaye hakuelewa tu, yani hakuelewa mwanzo kwamba ni nini. Labda naye alikuwa anataka maelezo au ni nini, sijajua.
Okay.
Lakini sikusema chochote.
Kwa hiyo urefu wa voice note ulikuwa ni kutaka kujua ni kitu gani tu? Hakumind.
Kumind hajamind, ila tu alikuwa anaelezea tu hisia zake kwamba yeye amepata mshangao.
Okay.
Amepatwa na mshangao kujua kwamba tulidiscuss vipi, tumefikaje pale.
Okay.
Alipatwa mshangao huo.
Na mama licha ya kuzungumzia usalama wako haku
Mamangu bwana, nahisi na for some reason nahisi atakuwa amenimind kidogo, kwa sababu zile picha mwanzo zilimshtua kwa maana ya usalama.
Wa kutekwa. Na hivi karibuni mambo ya wasanii kutekwa.
Lakini kwa mwanzo zilimshtua hivyo, lakini kitendo cha kuona kwamba sijatekwa, sijafanya, hamna kitu chochote kibaya, kidogo ameona sasa mambo gani ya kutiana pressure haya, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo naye naona kama amenimind, sijaongea naye tangia hii sakata limetokea, lakini najua atakuwa kani mind. Itabidi nikikaa naye nimueleweshe vizuri hizi kazi zinavyoenda.
Okay. Sawa, Ben, mimi nakushukuru kwa huo ufafanuzi wako.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana kwa kufika pia OnAIR with Millard Ayo.
Shukrani sana.
Hamna noma.